Nashukuru sana, mimi niko hapa leo kwa ajili ya S2Kizzy. Tumekuja kumsupport kama unavyoona niko na bibi harusi. Na mambo ni mengi mazuri. S2Kizzy ni one of the producer ambaye anafanya kazi vizuri. Na ni vitu ni vingi kikweli ndugu zangu. Mimi sina kingine, ni hayo tu.
Barnaba, tunajua mwaka huu ulichukua tuzo. Ni baadhi ya ngoma zako ambazo pia zili.
Ndio. Lini? Leo. Nilikuwa siangalia, lakini kikweli always anachokisema Diamond mezani kiko sawa tu. Na hiyo ni heshima kubwa sana kwa mtu kama Diamond akisema hivyo, ni heshima kubwa sana. Na sisi wengine tunajifunza vitu vingi kupitia yeye, kisoma kweli.
Kinachoendelea mabifu ya wasanii yanakuza muziki wetu kama msanii ambaye una
Kinachoendelea kipi?
Vuta ni kuvuta ya wasanii.
Kwa nini?
Vuta ni kuvuta ya wasanii.
Vuta nikuvute? Sijui kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii na sijamvuta mtu.
Sawa, lakini wanasema kuwepo kuna beef katika muziki.
Hakuna beef, it's entertainment, hakuna beef. Ukiona hata Yanga na Simba si unaona tukirudi tunaongea, si ndio? Kwa ni kawaida hizo chache za biashara ni kawaida, it's small things.
Sasa kauli ya Alikiba anasema hakuna bifu mbaya kama bifu za kimuziki. Na maana maybe kuna bifu, na maana yeye ameona hilo na kusema kwamba bifu mbaya ni bifu ya muziki.
Nani?
Alikiba kwamba hakuna bifu mbaya kama bifu ya muziki.
Amesema?
Kwa hiyo ina maana amekubali kwamba wasanii huwaga mna mabifu.
Sasa ni vyema nadhani tukimuuliza, ukimfuata muhusika mwenyewe aliandika atakujibu vizuri.
Wewe hauamini kama kuna mabifu ya muziki?
Mimi nina biashara yangu ambayo nakimbizia mimi mwenyewe, kuna sehemu najitafuta. Sasa siwezi kumtafuta mtu ambaye na mimi mwenyewe najitafuta.
Sawa.
Kwa nchini Kenya muziki wa Tanzania ndio unafanya vizuri mpaka Kenya wenyewe kwa wenyewe wanaanza kutupiana maneno. Kwako wewe kama msanii ambaye unafanya Bongo Flava pia unapata picha gani?
Nikwambie kitu kizuri, yani kwenye maisha ya muziki you just do it. Don't complain. Yani maisha pia ukiona lalamika lalamika sana, yani you just do it tu. Yani kazi itakuelezea. Kulalamika lalamika it doesn't really make sense kikweli. Kwa sababu mwisho wa siku watu wanahitaji kazi nzuri. Kama mimi ukiniuliza ukweli, kwenye sasa hivi sina ngoma ambayo iko kwenye A list.
Oh yeah.
Niko break. Sio kama nimechunda, yani niko break, nimepisha madogo majanki wafanye vizuri.
Oh yeah.
Na nikirudi Mopao on top always anabaki kuwa top tu always. Iko hivyo, tufanye kazi.
Lakini pia S2Kizzy ni moja kati ya producers ambao wanatengeneza amapiano nzuri kweli kweli ambazo zinafanya vizuri. Wewe kwa upande wako hujawahi kuconsider sana kwenye amapiano. Vipi tutegemee Mopao kuja na piano fulani?
Yaani mimi najiita I'm a great artist, maana yake ni artist ambaye yuko full package, naweza kuimba mdundiko, taarabu, mdumange. Sijaamua tu kuimba mapiano. Kuna vitu vingine sio lazima uvifanye, unaviacha vikupite, ikitokea unavifanya. Sijawahi kusema siwezi kuimba mapiano au amapiano mziki mbaya.
Oh yeah.
So anything can happen muda wote, labda time haijafika tu.
Natamani nipate neno moja kutoka kwa shemeji wifi Laya. Unatarajia kuna nini huko ndani? Leo ni usiku wa S2Kizzy.
Natarajia kuona entertainment tu nzuri. Yeah.
Ni ngoma gani ambazo akiimba Barnaba zinakukosha zaidi wewe kama Ah, no, Barnaba sio wewe.
Zote za Barnaba.
Zote.
Zote.
Eh.
Aina zote za muziki.
Mi na swali moja, siku ya harusi yako mwenyekiti alikusifia sana swala la nidhamu. Natamani kusikia kwa mpenzi wako Raya, wifi yetu, ulilichukuliaje ile swala la kupokea respectively mume wako kuheshimika, kuwa na nidhamu pamoja kwa yeye ni msanii and so and so?
Nijisikia furaha na hata mimi najua kama ana nidhamu ya hali ya juu sana. Hata mimi nalielewa hilo swala.
Okay, so na brother Barnaba, one thing, sasa hivi unaweza kumwambia nini brother S2Kizzy kuhusiana na swala zima la nidhamu, kwamba wewe uko kwenye game lakini bado ume maintain kuwa na nidhamu? So nini unaweza kumwambia S2Kizzy kwenye swala zima la nidhamu and so and so kwenye maisha?
Nidhamu ni kila kitu. Unajua haya maisha tunategemeana. Nyinyi watu wa entertainment na report kama waandishi wa habari, nyinyi mnategemea sisi, sisi tunategemea nyinyi. Bila nyinyi kupeleka entertainment na matukio mambo hayawezi kwenda. Hata nyinyi mko wengi leo hivi sio kwa sababu S2Kizzy anafanya muziki mzuri, nidhamu yake na relationship yake na nyinyi. Kama ingekuwa sio hivyo basi msingekuja hapa. Mna kazi nyingi, mna vitu vingi vya kuripoti. So nadhani nidhamu tuna benefit. Nidhamu sio tu kwenye muziki, maisha ya kawaida, kuna maisha baada ya muziki. So it's really better sana ku compromise vitu kakaa kwenye level saa sometimes. You guys, thank you so much, tuko pamoja.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.